Karibuni tena kwenye Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Faiza.
Mi naitwa Mkamburi na tulisema you stress us, we disappear.
Kama kawa kama dawa.
So what you gotta do, please like, subscribe, make sure umetufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, Swahili Dishes Podcast. How you doing, babe?
Ah, namshukuru Mungu. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Nasikia uko mgonjwa.
Nakwambia is fluing in this city.
Is it flu or is it the other thing?
Watu wanasema flu mara ni mainfection, mi sijui kuna nini chaendelea yani.
No one is saying it's COVID.
Oh, by the way, I had rumors that kule ni wapi Australia, sijui Asia, sijui wapi, there's a new strain of,
Pengine ndo hii jamani.
labda ndo hiyo.
Alafu unajua sasa hivi maybe haitakuwa kali sana kwa sababu a lot of people got vaxxed.
Oh, maybe no, maybe kuna watu hawaisikii.
Ndio ama itakuja lakini makali yake si kama yale awali.
Ya kitambo. Oh, imemutate into something different.
Ndio imemutate into something and a lot of people have developed immunity.
Wow.
So inakupiga lakini unapata you've bounced back kama umeweza kuithibiti.
Uh-huh. Ah, tuombe Mungu jamani, tuombe Mungu.
Alright, na leo tunazungumzia maswala ya work husbands and work wives.
Da, it's giving polygamy.
Oh. Polygamy in the office?
Polygamy in your life, kwa sababu unachanganya kule ofisini na unachanganya pale nyumba.
Mwanzo hii work wife, sijui work husband, ni nini hichi kitu?
Work wife, work husband ni ile relationship you have with someone, ile inazidi mambo yaka kunong'onezeana, kucheka cheka ovyo ovyo pale, kumwambia bibi yangu alifanyia hivi last time, oh sijui relationship yangu ina nini.
Ya kazi.
Yani amekuwa confident yule mtu kama ni mwanaume
So wenda msengenya mke wako na mtu wa kazini, wenda msengenya mume wako na mtu wa kazini.
alafu kabisa. Alafu sasa ikizidi, kuna yule work wife, she works overtime, huwa anamletea yule kijana bwanako pale lunch, misosi, yani anakaranga, Chicken tikka, naan, chicken masala, biriani, kila kitu.
Okay. Misosi. We, nikupate.
Wewe ulimtengezea kidheri chake abebe. Ikifika jioni, either container hairudi ama inarudi hajakula. Ukimuuliza anakwambia, "Ah, babe,
Ulienda kwa ntilie.
kulikuwa na meeting, ndio maana hata sikuwa na kazi, ilikuwa nyingi, sikupata lunch."
That's very serious.
Habari ndo hiyo.
That is some serious nonsense. Mimi kuna mtu nishai kumuita work husband. Ndo amekumbuka. So, kuna mtu mimi nishai kumuita work husband. Lakini tulikuwa hatufanyi hivyo vitu. In fact,
Work husband ulikuwa unamaanishaje ukimuita hivyo?
yani kwamba tumefanya kazi naye. And it's radio, so that is how people categorize each other.
Ah.
Like this is my co-host.
Ah.
Lakini aniambie matatizo, story tulikuwa tunapiga, but hanging out ati hizo sasa tumepitiliza, ati after work, ati sijui where are we going today, sijui mimi napika mahamri kwangu afu namletea we.
Naam. After work. Mwisho mwisho vipanti chini. Ha! Eh?
Ah, huo ni upuzi. Me, I think I sort of feel
Unaharibu ndoa wewe za wenyewe.
lakini ni nini kitamfanya mtu awe very comfortable maybe to want to share their personal things, because even currently with the gent I work with, yani kuna story watu tunapiga lakini hatupitilizi.
Yeah. Naam. Kuna boundary pale.
Ndio kuna kitu fulani hawezi akaniambia na mimi pia siwezi nikamwambia mambo yangu.
Kweli.
So kuna ile tu general conversation that hata kuna siku pengine alichukua vitu online ama yani mambo tu general. Lakini sasa ni kitu gani hichi kitakufanya wewe unaanza kumwambia hata mimi huyu hajui mashughuli, haachi hela, hafanyi yani.
Si wajua kuna ile close, yani utafanya kazi na mtu, mimi from my observation, utafanya kazi na mtu alafu you spend more time with that person. Kuna ile overtime mpaka usiku mmemaliza project, mmebaki nyinyi wawili.
Wawili.
It goes from work into personal. Inaanza tu kitu kidogo kidogo tu, ile wajua sasa wife ndo amenipigia, alafu sasa story, maswali yanaanza kuulizwa, alafu story zaanza kupeanwa, mwisho mshakuwa marafiki wa dhati. Umesikia? Sasa waanza kumuona yule mwanamke ni kama she's better than your wife.
Than your wife.
But sasa the illusion is that outside of work hujuani na huyu mtu yuko vipi. Ukaja ukaishi naye Utakuja utamreplace.
Ndo sasa ndio
Utamreplace na mtu mwingine kwa sababu the illusion has worn off. What made hiyo work husband work wife relationship to thrive pale ndani ya ofisi ni kwa sababu it was within working, separated from your normal life.
hours. But because me, I'm sure huyu work husband ama huyu work wife, hata sasa hivi, yani tuseme ikifanyika mtu aseme namwacha mke wangu, nataka nimuoe huyu, ama namwacha mume wangu, nataka nimuoe huyu, zile ndoa zinafika popote kweli
Naam. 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 Ah, mi shasikia mastori 10th year anniversary.
with work husband, work wife?
How did you guys, yeah, how did you guys meet? Oh, you know, we met at work. Yeah, we were.
Okay, maybe
I divorced my wife.
so must someone be married for us to qualify it as a work husband, work wife relationship, ama unaweza ukaa single? Kwa sababu kama uko single,
It's not a work wife or a work husband thing. It's either uko kwenye mahusiano ama umeolewa ama umeoa.
if you're single, kwa hiyo lazima kuwe na mtu.
Yes, lazima kuwe na mtu.
We
Otherwise hata watu wakiwaangalia watasema hawa wanakatia kutongozana tu pale, mwisho wakaoana.
wanakatiana, so that's normal if you're single.
That is no. Lakini ile huyu mtu wajua ana bibi na watoto watatu, ama huyu mwanamke ana bwana na watoto wake wanne, alafu mmeanza pale mahusiano, mnavuana makoti, akija amekupanguzia deski lako pale asubuhi, lunch wakupatia yake, ndo kusema nini hiyo ni work wife work husband. Ndo hivyo.
Sasa maybe hiyo au mahusiano ya work husband, work wife, ya inafika mahali alafu mna decide we need to start calling each other off. Like, are there limits to being work?
Two.
Does that relationship end there, ama kuna wengine mpaka mtu anapitiliza, unanyanyua jisimu unaweza kumpigia mume wa mtu ama mke wa mtu usiku, yuko kwake saa 4, saa 5, saa 8 za usiku, eti, "Oh, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na kazi."
Kuna hiyo kwa sababu waweza ona, ngoja acha nikwambie, kuna waweza kuona simu imelia, alafu sasa alikusave Mkamburi work.
Kwa nini?
Bibi mwenyewe atamletea ile simu. Akwambia kazini, waelewa? Kazini, hii simu ya kazini naona imeandikwa Mkamburi work. Sikizi, chukua, labda ni kitu cha muhimu. Watu huwa wanapigiana, na kwanza huwa yazidi zaidi saa ile watu wamevuana mapanti. Baada yake ndo mtu sasa atavuka mipaka aende aanze kupiga simu ovyo ovyo, mara sasa imekuwa personal. Umeelewa?
Mi mwanzo yani huwa na policy,
Na
usinipigie simu baada ya saa 3, sitapokea simu yako.
baada yake na
Yaani sijali wewe ni nani, unafanya nini, unaenda wapi, wewe ni mtu wa kazini, sitaki misimu past 9. And even for my person, I think that's a very good policy to have kama nyinyi ni couple, kwa sababu huyo sijui work wife, sijui work husband, hapo ndo mtu anafura kichwa, alafu anataka kukutambia.
Na Kweli?
Anampigia mme wako sahii, anajua these are not hours that I'm supposed to be making these calls, lakini kwa sababu mtu anajiona, yani utaniambia nini wewe,
Oh, ni kweli.
utaniambia nini? Kwa hiyo mi naweza nikampigia wakati wote.
Ashajiweka kwenye position fulani kwa maisha yule.
Ndio, kwa maisha ya yule, sana sana yule sana. I don't even think men call women as much.
Yeah, they don't. It's the women who overdo, who cross the boundaries, who feel like they are more important than.
It's the women than you, and they feel like yani nakujua hata kuliko vile ambavyo wewe unajijua, na hakuna kitu wewe utaniambia kuhusu haya mahusiano.
Naam. Kweli, kwa sababu wampigia mtu, wewe wajua huyu ni bwana ya mtu ama wajua ni bibi ya mtu. Kama kuna mwanaume ambao huwa yuwapiga simu saa 8 za usiku, kuna emergency gani ya kazini ambayo haezi kungoja mpaka saa 2 the next day?
Hi, I can't sleep.
Yeah, sasa si, no, that conversation we had. Imagine she is
Wow.
hivyo.
At 2, alafu utapata kuna wanaume wengine wajinga.
Yeah. No.
Yani me, I feel if there is anything women need to do is to get with men who respect them.
It's, yeah.
Because this, you know what this reminds me? There was a guy back in the day Huu jamaa alikuwa hana work wife ama work wherever, but alikuwa anashikaga simu za warembo na mimi niko hapo.
Yeah. Mm. Mm. Mhm. Ah.
And then anaongea anaongea, alafu sasa kuna siku mimi nikawa pale background, nikaa yani unajua ile unasema kitu alafu mimi niko nyuma na narudilia, unanielewa?
Eh. Ehe. Naam.
So kama unasema ya hello, alafu mimi nasema hey, hello, hata yuko hapa anakula, as a joke. And the guy got so pissed,
Ah, huyo alikuwa yuwajua kuendelea nini.
akatoka hapo sasa na mahasira sijui na manini. And at the end of the day I'm thinking, if someone did that to me today, yani ondoka tu, nenda zako, bye, sayonara, ile haitafika popote.
Mm. Yeah. We hata wajiondoa mwenyewe. Kweli? Kweli kabisa.
Sasa I sort of feel hii mambo ya work wives na work husbands, it's like it's a culture of trauma bonding.
Mm. Mm. Trauma bonding, na pia vile ulikuwa unasema huwa does it work past?
It doesn't. I think it doesn't.
No. The culture of second wives huko ndo huwa yatoka. They met at work.
Ah,
Second wives most of them huwa wanatolewa kazini.
lakini tunasonga zaidi ya ama tukiingia nyumbani inakuwa sasa ni I begin to notice patterns.
Ah. Mhm. Wewe ndo yule usikie alienda akatoa mahari amekuwa mke mwenza. Vilianza vipi?
Mi sijawai kusikia kama hiyo.
Mi nishasikia watu wengi wamekuwa second wives.
Mi sijawai kusikia ati mtu umetoka kuwa sijui work husband, sijui work wife.
Wengi. Ikizidi kuna yule ambaye sasa work wife, first wife, kuna first wife. Yeye work wife bado ameajiriwa pale, wanafanya kazi yule bwana alikuwa na tuseme kampuni yake. Work wife ndo akapromotiwa akawa position fulani. Mpaka sasa work wife huwa anatayarisha petty cash mishahara, anajua allowance ya first wife ni pesa ngapi. Nishasikia kesi kama hiyo.
Na wanajuana.
Wanajuana. Saa hiyo sisi ni baada sasa, si ashaenda kuposa akapata bibi wa pili.
Huyu nani hawa?
Eh?
Ni nani hawa ambao?
Eh, babu we, hebu uliza huku nje utasikiza story we.
Yeah. Me honestly, I've not had anyone who has proceeded, because even the last time I was having this conversation with someone, akasema mke wake alikuwa South Africa, akaletwa Kenya, na ni producer, and they were working crazy shifts in radio.
Hmm? Me have heard. Mm. Mm. Uh-huh. Uh-huh. Naam.
Wako kwa inaitwaje hii mambo ya IT hizo, like behind the scenes.
Uh-huh. Naam.
So they were working crazy shifts to make sure hawa ni watu wa kutengeza radio stations, as in mtu unataka kuanzisha ka kitu chako, unawaita.
Mm. Yeah. Mhm.
Sasa ati ile ku hang out pamoja for so long, it made it easy for them to think this thing will work, kwa sababu walikuwa pamoja most of the time, wanaongea, wanaenda lunch, wanafanya nini.
Yeah. Mm. Oh.
Alafu yule msauzi kule, yule first wife, ikawa sasa hata ile bond haipo as tight, everything ni fulani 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 fulani.
Hmm.
Si jamaa akaamua basi kule kukaisha, akaamua amchukue huyu, akamchukua.
Ehe.
Kwani kilifika wapi? Kuingia ndio haikufika popote, manake sasa mnaamka mpo pamoja, unamcheki yule mwenzako and you're thinking you were so perfect from the outside, like it's like a glass house.
Haikukaa miezi. Mm. Naam. Ni kweli hata hiyo ni kama affair yoyote, wacha ile ya wako, affair yoyote.
Ndio
Ukija ukiishi na mtu uanza kuona
ndo unaanza sasa kuwa hey, huyu
nuko hivi na hivi, kumbe it was making sense ile kuna time limit.
kumbe kuna when we yes, when we had sijui to sneak out to go eat some lunch, ya, ilikuwa tamu.
Mm.
Tukitoka sijui tunaenda kutiana huko kwa mahoteli, ilikuwa tamu.
Mm. Naam.
Hasa sasa hivi tupo na mtu nyumbani, amka amka, jitayarishe tuende town, sijui nataka mimi nifike hapa.
Hata mimi sivifanyi.
So again you fall back into that pattern, the same pattern you're complaining about with your wife.
Mm. Naam.
Umerudi sasa unaanza tena kulalamika na mtu wako upande huu, unaweza kusema, ah, like Stacy was so much fun.
Nowadays.
Nowadays she's boring. Yani sijui
La.
kuna kitu tu Stacy alikuwa amejua kufanya, sasa hivi yani hafanyi.
Then he proceeds to find another work wife. Wewe umekalishwa pale.
I think it's a very dangerous pattern. So should work husband, work wife, mambo ya kutiana tiana, kuchi kuchi. Is it something like unafaa kuwa na hiyo boundary ya kusema kwamba hapana, kama tutafika kutiana mimi simo, ama fanya yote.
Wafikiri watu wanafikiria mambo haya. Unafikiri watu wanasema don't shit where you eat, kwa sababu most of them nafika mahali kama alikuwa boss wako, Either utaanza kuonyeshwa madharau kupatikana wa wife mwingine pale ofisini, ama utafutwa kazi.
Kweli kutafutwa most of the time ni kufutwa,
Utafutwa alafu
ama mtu afanye iwe very deliberate, yani anakuonyesha you're very incompetent.
Ama upigwe transfer mwenyewe unapelekwa huko Turkana. Utavifanyaje na yule ndo alikuwa bosi amesema.
I think it's dangerous. Haya mambo ya sijui work husband, work wife. Okay, so should the original wives or husbands be jealous of work husbands and work wives?
Kuna wale wao wanasema mimi sitaki kupika lunch, wacha work wife ashughulike.
Apike.
Umesikia? Kuna wale they get relief from
The work wife been there.
when they find out, wanasema basi thank God.
Thank God.
Na kuna wale unawapata ndo wamefika makazini kwanza kufurusha wanawake wengine.
Ng'ang'ana mama. Kwenda.
Wewe nasikia wewe na bwanangu pale ofisini hivi na hivi. Wewe hujasikia kesi kama hizo? Wewe wafikiri nini? Si ni work wife yule? Wanafumaniwa pale, wanaibishwa mbele ya kila mtu.
Kwa hiyo inategemea uko upande gani.
Watu wavifanya mwisho kama mwisho. Mimi ile kesi nishai kusikia, yani mtu alienda pale akaanza kusema, oh, he does not provide anymore. He has this so and so, mpaka jina amelijua la yule mdada pale ofisini. Alafu mwisho inakuwa kama ni kazi za serikali, yule mwanaume salary inaingia kwa mama every month. Hashiki hata shilingi, inafanyiwa mabudget yanafanywa na mama. Sasa maybe hiyo ndio inaweza kushika mwanaume akasema, kwenye hii kazi hivi na hivi nikifanya mshahara wangu utaenda hivi na hivi.
Maanake viela vyote vinaisha.
Yeah, vinaisha. Yule mama ndo akuamua kwa sababu mna watoto. Na umekuwa irresponsible. All your money is going to the work wife. Alafu itakuwaje sasa? Wamama huenda akazusha mwanangu. Waambiwa haya yule ndo bibi ya nani? Nilijua atashikwa. Sasa watu walikuwa wanajua kuchikwichi.
Ama mpo kwenye office party, end of year office party, alafu unamwona mtu ameingia na mke wake, wewe upo tu pale unamcheki, unasema da, tulikuwa tuje wote, lakini hiyo siku mtu hata hataki story zako, mpaka anawaintroduce kabisa kwamba this is Mary, Mary, this is my lovely wife.
Ehe. Bas. Nakwambia. Nakwambia. Vinakuuma.
Vinakuuma.
Alafu wewe waanza madharau kwa sababu ulikuwa umecatch.
Feelings
Wafikiri ya mahusiano ya kazini ni kumbe he was just cruising, my friend.
ni real.
Kifika kwa bibi yake mambo tofauti, ashaacha kazi ni maofisini. Utafanya nini?
Alafu wajua kitu kingine cha kushangaza ni kwamba in most cases utapata wanaume ndo they rarely catch feelings.
Naam. Yeah.
Like I don't know why it's like that. I don't know why
Kwa sababu kuna pale wamekuweka.
na so na they do for here. But ata wewe ndo utaachwa uhangaike na mi feelings yako. So wewe kama mwanamke utakuwa hapo umejifua, hakuna kitu ufanyie huyo mtu, alafu mwisho wa siku, at the end of the day, I think men, very few, are usually swayed by work wives, sijui upuzi huo.
Yeah.
Lakini wewe kama mwanamke ukiamua kujiingiza kwa hizo situation, yani wewe jieke tayari for anything.
Kabisa, for anything.
It could go either mke wake ajifanya fumanizi.
Hata kama amekupata klabu ama amekupata kazini, kama alikuwa ameamua ataweka mtu kihivi, hivyo ndo atakuweka.
Ndio.
Wewe wangoja upgrading. Kwanza ikizidi, kuna wale huwa anakuinvite kwa either harusi ya girlfriend yake, alikuwa kwa relationship lakini wewe ndo work wife, alafu anaalika kila mtu, Ofisini, wewe unaenda kuwitness alikuwa na mtu na ulikuwa ushajieka ushajieka
Ulikuwa umeshajiambia kwamba mimi ndo nachukua huu ulingo ni wangu, hichi kiti ni changu,
ati ni wangu mwanangu. Haya basi, habari ndo hii.
nabaki changu doa.
Haya kabisa, ndo hivyo.
Yeye anasonga mbele na maisha yake. Mimi hata mambo ya kupika, these things of I don't know you're cooking for men, I'm not an advocate of that nonsense.
Imagine this work wives huwa wanapika.
Wacha wapike hapo, mi imagine nitakupa ruhusa kabisa, pika mama, kula.
Huwa wanapika.
So, because mimi imagine naamka sijui saa 12 sijui saa 10 kumtayarishia mwanaume chakula, alafu anafika ofisini anaulizwa, baby, leo tumetayarishiwa nini?
Breakfast, lunch. Ati achana naye, hata nimepika nini? Achana naye.
Hata hakuna hata mtu asemi achana nayo, anachukua kijiko like leo bibi yetu ametupikia nini, wanakuja sasa ndo wanakula msosi wako.
Wanakula pamoja. Nilishasikia.
Mi huo upuzi siufanyi.
Habari ndio hiyo. Kwa hivyo jitahadhari na mahusiano kazini, achana nayo mwanangu, kitakuramba.
It's a slippery slope, honestly. It's a very slippery slope.
Anyway, hebu tuambie kwenye comments, ushawahi kuwa work wife na viliishaje?
Yeah.
Kwa sababu najua viliisha. Na kama ushawahi kuwa alafu ukapata bwanako ana work, una mke mwenza kule kazini,
Ama kama uliolewa, inaweza kawa wewe ndo nini afu ukaolewa.
ukaolewa pia, kama ilikuwa successful, ukawa bibi wa pili pia, hebu tuambie kwenye comment section.
Ukaumaliza mwendo. Tuambie. Sawa, don't forget to like, subscribe, check us out kila sehemu, na tuta link up in the next episode.
Bye bye bye.